Kuwa mtu wa maana hapa duniani, unahitaji kumfuata Yesu. Kila mmoja aliyekuja kwa Yesu, kuna kitu kilichomfanya Yesu amchague.
Amen.
Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 28. Nitakusomea. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jitahidi kunielewa leo kwa sababu ninaongea kile Roho wa Mungu ananiambia niongee.
Amina.
Kwa hakuna chochote nilichokipangilia nitaongea hivi nitaongea hivi, hamna. Kwa hiyo jitahidi tu kunielewa utoke na kitu. Sasa baada ya kuwa Yesu ametuchagua,
Amen.
kwa namba moja Yesu anafanyeje? Anatuchagua. Akisha tuchagua tunaanza kumfuata. Tuko pamoja?
Amina.
Wito wake ni tumfuate.
Amen.
Tukishaanza kumfuata sasa anatuweka ama anatufanya kuwa watu wa aina fulani. Sasa ukisoma ile Wakorinto wa kwanza 12:28, tuko pamoja hapo wanangu?
Amina.
Anasema na Mungu amewaweka wengine katika kanisa. Kwa wito baada ya Yesu kuita watu wake katika kanisa, baada ya kuwa amewachagua katika kanisa, wakaanza kumfuata.
Amina. Amen. Amina.
Sasa anawaweka ama anawafanya.
Amen.
Akawaweka wengine katika kanisa, wa kwanza mitume. Anayekwambiaga mitume walikuwa ni wa zamani, naomba umpelekee hili neno. Tuko pamoja?
Amina.
Anasema wa kwanza mitume, wa pili manabii.
Mitume.
Anayekwambia manabii walikuwa wa zamani, naomba pia umchukulie hili andiko, kwa sababu hii ni Wakorinto wa kwanza, si ndio?
Amina.
Agano Jipya kabisa.
Amen.
Anasema wa pili manabii. Kwa huduma Mungu alizozigawa, huduma ya kwanza amewaweka watu wengine kuwa nini? Manabii, mitume. Wa pili kuwa manabii.
Manabii.
Watatu anasema walimu, kisha miujiza. Ninapoongelea miujiza, sio kunyanyua viwete tu, sio kuponya vipofu tu peke yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Napoongelea miujiza hapa, hata kwenye biashara yako miujiza iwepo.
Amen.
Inaweza ikaanzia asubuhi mpaka jioni hujauza, halafu wakati ule wa jioni unakaribia kufunga, akafunga duka lako. Ni miujiza hiyo.
Amina.
Kuna mtu naongea naye hapa.
Amen.
Anasema kisha miujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa na masaidizano. Sasa hapo kwenye masaidizano, piga mstari hapo. Na masaidiano na maongozi, piga mstari pia na kwenye eneo la maongozi hapo. Na aina za lugha na mengineyo. Anasema je, wote ni mitume, wote ni manabii, wote ni walimu, wote wanatenda miujiza? Maanake kila mtu kuna namna Yesu amemgawia kwa nafasi yake.
Amina.
Lakini Yesu anakupa pale unapoanza kumfuata.
Amen.
Anasema akawachagua, afa akawaambia nifuateni, nami nitawaweka, nami nitawafanya. My God, kuna mtu anaongea naye hapa.
Amen.
Kwa namba moja, Yesu akisha kuchagua, acha. Kuna watu wengi wanahisi wamemfuata Yesu. Haujamfuata Yesu wewe, haujamchagua Yesu, yeye ndiye aliyefanyeje? Aliyekuchagua. Kwa akisha kuchagua anakupa wito wa kumfuata. Ukishamfuata sasa, yeye kuna kitu amekusudia kukufanya. Sema amina kama tuko pamoja hapa.
Amen.
Sasa katika Yesu kuwafanya watu ama kuwaweka watu, kuna sehemu mbili.
Amina.
Kuna kanisa, lakini pia kuna maisha ya huko nyumbani.
Amen.
Kwa nitaenda kuongelea pande mbili. Pande ya kwanza nitaongelea upande wa kanisa, lakini pia sehemu ya pili nitaongelea maisha baada ya kanisa, ambao ndo huko duniani tunakokuwa.
Amen.
Pia nako Yesu amekuweka.
Amina. Amina.
Yesu haweki tu watu peke yake kanisani, amewaweka pia na huko duniani. Kwa kanisani, kwa upande wa kanisani anasema ameweka wa kwanza mitume, wa pili manabii, karama za walimu, miujiza, karama za kuponya wagonjwa, masaidiano na maongozi na aina za lugha.
Amina. Amina.
Tunapoongelea masaidiano hapa, kuna watu wana karama kwa ajili Yesu akishawaita anawawekea ile huduma ya kusaidia. Maana neno masaidiano hapa ni kusaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani wao huduma yao ni kusaidia kanisa.
Amina.
Ni kusaidia watu wa Mungu.
Amen.
Kwa mfano kuna mtu anasali hapa anasema fulani fulani naonaga kama ana biashara. Anamsaidia, anampa mtaji, anaenda kufanya nini?
Biashara.
So mnaingia ubia, unamsaidia.
Amina.
Sema ninaona ili kanisa kama lina kitu ambacho sikielewi, mambo hayaendi vizuri. Unasaidia, ni karama ya masaidiano.
Amen.
Yesu anawekea watu huduma kama hiyo. Tuko pamoja?
Amen.
Kwa kisha kuanza kumfuata Yesu kuna kitu kama hicho anakiwe. Kwa kuna huduma ama kuna karama kanisani Yesu ambaye amewawekea wale wanaomfuata, inaitwa masaidiano.
Amina.
Watu wenye karama za namna hii hawapendi kuona watu wanateseka.
Amen.
Hawapendi kuona watumishi wanahangaika.
Amina.
Hawapendi kuona watumishi wanasumbuka.
Amen.
Wanapenda kuwasaidia.
Amina.
Hata Yesu alisaidiwa. Biblia inasema Yesu kuna watu walimlisha, kuna watu walimsaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu walimvika nguo.
Amina.
Kuna watu walimlisha chakula.
Amen.
Waliofanya hivyo akina Mariamu, akina Suzi walikuwa na karama za nini? Za masaidizano.
Amina.
Kwa kuna karama za namna hii ukianza kumfuata Yesu anaiachilia ndani yako.
Amen.
Sasa Yesu hawezi kukupa karama ya masaidiano na ukaitambua alafu akakunyima hela.
Amen. Amina.
Hawataki tena.
Amen.
Kama niko na kanisa nisikie amina nzuri hapa.
Amen.
Kama wewe sio mshirikina sema amina nzuri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa kuna karama zinaitwa karama za masaidiano. Hawa watu wanapenda kusaidia sana kanisa la Mungu.
Amina.
Wanapenda sana kusaidia watumishi wa Mungu.
Amen.
Wanapenda sana kusaidia kanisa la Mungu. Hawapendi kuona shida yoyote inatokea kanisani.
Amina.
Hawapendi kuona jambo lolote linaendea ambavyo sivyo kwenye nyumba ya Mungu.
Amen.
Wapo kanisani.
Amina.
Kwa watu wa namna hii wakijigundua na wakaanza kumfuata Yesu, Yesu akawafanya wawe hivyo na wakaanza kufanyia kazi kila ambacho Yesu ameweka ndani yao, hawawezi kunyimwa hela.
Amen. Amen. Amina.
Kwa nimesema unapomfuata Yesu anakufanya ama anakuweka. Nimesema namba moja nitaongelea upande wa kanisa au baadaye nitaongelea kwa upande wa jamii.
Amen.
Kwa niko upande wa kanisa kwanza.
Amina.
Sema amina kama tunaelewana.
Amen.
Niko upande wa kanisa kwanza. Kuna karama inaitwa ni karama ya masaidizano. Karama nyingine inaitwa ni karama ya maongozi. Ndio maana tuna watendakazi, tuna viongozi kanisani. Ni karama hii. Pale mnapomfuata Yesu anawekea karama hii. Inaitwa ni karama ya maongozi. Kazi yao ni kuongoza kanisa, kuongoza watu wa Mungu.
Amina.
Kuongoza nyumba ya Mungu.
Amen.
Kuhakikisha kila kitu kinakaa kwenye mstari na hivi vitu vinaendelea.
Amen.
Na leo nataka nimuombe Mungu.
Amina.
Kanisa la Mungu likao hii karama ya masaidizano ikainuke ndani ya watu wa Mungu katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Watu wengi tunataka tushike maiki tuhubiri, lakini hatujajua kwamba kuna karama nyingine Mungu ameziweka ambazo anahitaji kuona tukizifanyia kazi.
Amina.
Sema masaidizano.
Masaidizano.
Sema tena masaidizano.
Masaidizano.
Watu hawa wamewekwa kanisani mahususi kwa ajili ya kusaidia kanisa.
Amina.
Ninapoongelea kusaidia kanisa, kuanzia kwa mtumishi, kuanzia kwa waumini wenyewe, Bwana Yesu asifiwe, kwenda kwenye kanisa la Mungu kote, wamebeba hiyo karama ndani yao.
Amen. Amina.
Kukisha mfuata Yesu anakuwekea hicho kitu. Sasa wengi Yesu anawawekea alafu amfanyii kazi kile alichowawekea.
Okay.
Karama nyingine ni karama za maongozi. Unasikia wewe ni leader ndani yako, kiongozi ndani yako. Viongozi ni wale watu ambao wanaongoza, wanaweka kanisa kwenye mstari namna linavyopaswa kwenda na namna ambavyo linapaswa kuelekea ili kanisa lizidi kukua na kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amen.
Uliza mtu mmoja, wewe ndani yako umebeba nini?
Wewe ndani yako umebeba nini?
Hajasikia, muulize tena.
Wewe ndani yako umebeba nini?
Kila mmoja kwenye nyumba ya Mungu kuna uwezo alionao. Hakuna hata mmoja kwenye nyumba ya Mungu ambaye Yesu amemchagua na ameanza kumfuata Yesu ambaye Yesu hajaweka uwezo ndani yake. Mwambie mtu mmoja, kuna uwezo Mungu ameweka ndani yako kwa ajili ya kanisa.
Kuna uwezo Mungu ameweka kwa ajili ya kanisa.
Amewaweka wengine katika kanisa, wengine mitume, manabii, miujiza, masaidizano, maongozi na vitu vingine. Kwa kila mmoja hapa, wewe unayekuja kila Jumapili unapasha kiti joto, ama unaenda kanisa fulani kila Jumapili unapasha kiti joto, una matatizo. Kuna kitu Mungu ameweka ndani yako.
Amen.
Kuna uwezo Mungu ameweka ndani yako.
Amen.
Leo nataka uamke katika jina la Yesu.
Amen.
Sijatoka nje ya kanisa, bado niko ndani ya kanisa.
Amina.
Kwa kila mmoja kuna uwezo Mungu ameuweka ndani yako kwa ajili ya kanisa. Kila mmoja. Na huo uwezo iwapo kila mmoja atautumia, kanisa la Mungu litainuka.
Amina.
Kanisa la Mungu litasonga mbele. Na kanisa la Mungu litaenda kufanya vitu vikubwa katika jina la Yesu. Ukisoma Luka 8 tukianzia mstari wa pili pale, nataka kujitambue ni nani. Unajua mimi sikatai wewe kupokea miujiza kama unavyotaka. Ila mimi Yesu amenituma, nataka niwafundishe watu wamjue ili waweze kumfuata na wafanikiwe.
Amina.
Sio tu kupokea kama muujiza kamoja alafu baada ya hapo. Kwani kuna mtu hajawahi kupokea muujiza kwa Yesu jamani? Ule muujiza uliopokea ulibadilisha maisha yako?
Hapana.
Ila kumfuata Yesu kunaweza kubadilisha nini? Maisha.
Maisha.
Unaweza ukatendewa muujiza usibadilishe maisha yako. Ila kumfuata Yesu kukabadilisha maisha yako.
Amina.
Kwa Yesu anachotafuta sio wewe kutendewa muujiza tu. Yesu anachotafuta ni wewe kubadilishwa maisha yako. Kama kuna upande umenielewa nisikie amina.
Amen.
Tukisoma Luka 8 pale, bado niko kwenye karama za masaidizano. Niko kanisani bado, tuko pamoja.
Amina.
Anasema na okay, tuanzie mstari tu wa kwanza. Na ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji, akihubiri na kuitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu. Na wale tenashara walikuwa pamoja naye, na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalene aliyetokwa na pepo 7, na Yohana mkewe Kuza, wakili wake Herode, na Susana, na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao. Hili ni kundi la watu wanatajwa, walikuwa wana karama ya masaidizano. Kazi yao ilikuwa ni nini? Ni kumhudumia Yesu kwa mali zao.
Amina.
Ni karama ya masaidizano walikuwa nayo hawa mama.
Amen.
Walikuwa wahubiri injili, walikuwa wafagii kanisa, walikuwa wakamati watu wanaolipuka mapepo, ila wana huduma moja, kuhakikisha Yesu anakula, kuhakikisha Yesu anavaa, kuhakikisha huduma yake inasonga mbele.
Amina. Amen. Amen. Amen.
Ukiona uko kanisani na hujajua wewe ni nani, Yesu amekuita ufanye nini, ni kusugua kiti tu peke yake. Niamini, hata huko nje ya kanisa pia ambako nitaenda baadaye, nako pia utasugua.
Amina.
Kwa Mungu akusaidie kuanzia leo,
Amen.
ule uwezo Yesu alioweka ndani yako uanze kuutumia katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Kwa nimesema kila mmoja kuna uwezo Yesu ameuweka ndani yake aliyeko hapa. Huo uwezo alioweka, namba moja ameweka ni kwa ajili ya kanisa, ameuweka kanisani, lakini pia na huko nje.
Amina.
Lakini huo uwezo wote ni kwa ajili ya ufalme wa nani?
Wa Mungu.
Kujenga ufalme wa Mungu.